Niwaambieni, tulipokutana na Karume tuliulizana, hivyo tutaendelea kuuana mpaka lini? Tunataka kuachia Wazanzibari nchi aina gani? Tunataka kuachia watoto wetu nchi aina gani? Ndio suala kubwa ambalo tulijiuliza Karume na mimi. Tukasema kwa jinsi jamii yetu ilivyogawika, hakuna chama hata kimoja kinachoweza kuendesha serikali peke yake hapa. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata kama unajisifu kuendesha serikali, lakini matokeo yake, mafanikio yake yatakuwa madogo sana. Kama kweli tunataka nchi iendelee, lazima tufanye kazi pamoja. Hayo ndio mantiki kwa nini tulifikia nini maridhiano. Na unaona uchaguzi wa 2020 ulivyokuwa tofauti kabisa na 2015, tofauti kabisa na 2010. Sasa kwa sababu tumeacha ule msingi wa kugombana kwa pamoja, kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba shikamaneni, tuliacha. Tumeona madhara yake yaliyotokea haya makubwa tu. Wako wengine hapa wengi wana majeraha ya moyo, majeraha ya roho. Ndio kweli, these affects. Na ukitaka kupata treatment lolote lile, first of all lijue tatizo nini. Na huwezi kujua tatizo kwa kuficha ficha mambo. No, we have to speak it. We have to say kabisa kabisa kwamba kuna watu wameathirika sana. We cannot ignore that. Na jukumu moja la serikali hii, jukumu moja la serikali hii ya Umoja wa Kitaifa, kwanza ni kusema hawa ambao wana majeraha tunawafanyia nini hawa, ili kuacha kwamba waone kabisa kwamba hawakupuuzwa. Mtu kapoteza mwanawe, mumewe au mkewe, tunafanya nini hawa? We cannot ignore that. If we are serious, nataka tujifunze na tusirudie tena makosa hayo. Haki ni jambo ambalo lazima tukubali. Hapo ndio unakuja uadilifu. Kila mmoja apate haki yake. Nimewaambia mkoani kwamba Rais Dr. Mwinyi ni mwanachama mzuri tu wa CCM na kiongozi mkubwa wa CCM, mjumbe wa kamati kuu. Maalim Seif ni mwanachama nambari 1 wa ACT Wazalendo, mwenyekiti wa taifa. Makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed ni mwana CCM kindakindaki. Lakini kwa nyadhifa hizi, kama rais wa Zanzibar si rais wa CCM yule, kama makamu wa kwanza wa rais si makamu wa ACT Wazalendo. Mimi ni makamu wa nyote nyinyi kabisa kabisa. Uwe mwana SP, uwe mwana CCM, uwe Chadema, uwe nani, ilivyokuwa ni Mzanzibari, mimi ni makamu wako wa kwanza, sawa sawa. Na vivyo hivyo kwa makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Si makamo wa CCM, ataendelea kwa CCM wake, lakini akiingia ofisi ya makamu wa pili wa rais ni kiongozi wa Wazanzibari wote, ni kiongozi wa Wazanzibari wote. Na sisi sote tumekula kiapo kuilinda katiba, sote kabisa. Na unashika msaafu kama ni Muislamu au Biblia kama ni Mkristo, unakula kiapo kuilinda katiba ya Zanzibar. Na suala lilosisitizwa katika katiba ni haki. Kwa hivyo lazima tufanye haki, na kama hatufanya haki, Mwenyezi Mungu atakwenda kutuhukumu.